Nyumba mpaka saba, kanisa kujenga. Ayayayaya. Ni mapambano mpaka mnatoleana macho. Ana nyumba saba ujue, ana fremu utafikiri kijiji kizima anapangisha kanisa. Mpaka mwalike mtu, toka, achia moto, utaungua. Hishi. Ananua smartphone wa huku anachekelea hiyo simu ya kufagia, wala umhamasisha kanunue smartphone, acha kitochi kimepigwa na babendi kanunue. Kanisani ninavyotoa mimi nashangaa ujue. Yaani kanisani nashangaa si Wakristo tumekwenda wapi ujue. Yaani vitu vyetu hatuna hata kuoa hamasishe kaoe mwanamke mrefu mweupe mwenye unapenda mwenyewe. Wow. Kanisani. Ye. Yaani kila mwaka hatujahamasishwa, ndio maneno ya mwaka huu, hatujatoa vizuri, hatujahamasishwa. Hakuhamasishe nani? Mbona kununua mboga nyumbani uhamasishe? Nataka maini, maini umehamasishwa kula maini, toka moto, kula maini wewe. Yaani tabu kweli. Mungu anatuheshimu wapendwa. Yaani Mungu anatuna dhihaka sisi na Mungu aliyetuumba. Amen. Sadaka hii ya harambee Kutoka 25 1-2, Kutoka 35 20 25 35, Kutoka 36 1-7. Amen. Sadaka nyingine ni hii sadaka ya vikundi. Mnakusanyika pamoja na jumuiya, Kutoka sura ya 23 mstari wa 15, wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Sadaka nyingine ya nadhiri, unaweka nadhiri, Mungu ukinipa mtoto nitakutolea. Watu hawatoi ahadi na nadhiri, vitu viwili tofauti. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 na Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Usiweke nadhiri nafuu, mdomo wako usikukoseshe. Kuna watu sasa, ukinipa mtoto nitakutolea, mpaka leo hajatoa. Mtoto akiwa cha pombe unalalamika. Amen. Sasa hii ya mavuno hii ni sadaka ambayo Mungu anawaagiza Israeli. Hii ya Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 16 anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula kwa muda wa siku 7 mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala asionekane mtu mbele yangu na mikono mitupu. Tena siku hiyo sikukuu ya kupanda. Amen. Hayo uliyoyatabikia kwa mwaka mzima. Tunatoa mavuno kutoka kwenye nini? Katika shughuli. Ndio maana mchungaji, nakushukuru. Umepanga wafanyabiashara, umepanga wafugaji, umepanga nani si bodaboda wote hao wafanyakazi. Bodaboda wote wafanyakazi. Amen. Umepanga kwa makundi. Kosa tunalokosa kwenye mavuno, tunatoa sadaka ya mavuno kutoka wapi? Katika shughuli ambayo tumeitabikia kwa mwaka mzima. Utakuta siku ya mavuno vile vitu vingine ulete ziada kwenye kazi uliyofanya kwa mwaka mzima, iliyokupatia mahitaji yako kwa mwaka mzima. Siku ya mavuno mtu ananunua kuku wa mazingaombwe. Utakuta wale kuku wa kisasa. Ndio maana tunawapiga 10, mpe 5, wasije wakatufia hapa. Wanainama kama wanafanya maombi. Yaani wewe mwaka mzima umeishi na kuku huyo. Umefanya kazi mwaka mzima, siku ya mavuno umebeba kuku wako wa mazingaombwe. Mimi niliwafuga wale, kama hujanipa yai wala sina habari. Wakati niko chuoni nimepata bumu yangu nikawafuga kuku wale. Walinifia wote siku moja 200. Yaani nawabembeleza, nawaweka kwenye na kijiko, nawalisha kama watoto. Ukimweka chini anasinzia kama anafanya maombi anadedi. Ukigeuka huku hao nao wanakufa. Nikamwambia kufeni kwa amani ya Bwana, tumalizane. Kwenye shughuli uliyotabikia kwa mwaka mzima, vingine ndio ulete ziada. Utaona siku ya mavuno watu wameleta sabuni, utafikiri kuna komoa, sikukuu ya komoa ujue. Sabuni wote. Hivi kweli una mawazo kweli? Nikihubiri watu wanakasirika. Siku ya mavuno mtu analeta fungu la tembele. Yaani wewe hivi mchumba wako mwaka mzima utampelekea fungu la tembele kweli? Mchumba tu unamwambia 100,000 unampa, kwa unasema hela ndogo hiyo. Wenyewe una buku bado umebaki na buku mfukoni. Sema kidogo tu, kidogo. Wenyewe bado umebaki na buku. Mungu unamletea fungu la tembele mavuno hiyo. Mwaka mzima. Na watu wanashindana matembele. Na sikatai vitu. Lakini toa katika shughuli ambayo umefanya kwa mwaka mzima. Kama umeishi kwa kuuza tembele, uza tembele. Na wewe kama unaita tembele, Mungu atakufuta kazi ukauze tembele. Kuuza mboga mboga sio mchezo, utaitwa majina mengi. Wewe tembele wewe lazima ugeuke. Bamia na goma kama utauza.
Na mwendo wa mtu atembele sio mchaka mchaka, alikuwa anakimbiza mwenge, maana yatakauka akisubaa. Bamia naam, tembele naam, nafu. Kuna majina mengi muuza mboga. Sasa wewe Mungu amekupa mwaka mzima kazi kweli, kwenye kapu ambalo Mungu amekubariki mahitaji muhimu matatu umepata huko. Mavuno, una tembele. Sisemi kama tembele baya, kama uliishi kwa kuuza tembele, leta matembele. Au lete kwenye shughuli unayotumikia kwa mwaka mzima, alafu tembele iwe ziada. Maana Habili alichofanikiwa na Kaini, Kaini alitoa jumla, Habili akafanya na vinono. Kuna watu watakiwa watoe na, ila anayotoa siku zote afanye na. Amen. Na Mungu wa Agano Jipya ni Mungu mwema sana. Ingekuwa Mungu wa Agano la Kale ungekauka na tembele lako pale pale. Tunaenda kuzika na tembele lako. Mavuno mnashindana kuleta miwa hapo. Hivi babako nyumbani utampelekea mua kweli? Mwaka mzima umekaa huko, unaenda Arusha unapeleka mua, hodi na mua wako. Yaani Mungu anatusamehe ujue. Yaani Mungu anatuhurumia sana na mua eti. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niende kidogo. Hivi kwa nini tutoe? Kwa nini tunatoa fedha au mavuno? Kwa nini tunatoa? Mtu mwingine anasema kwa nini natoa? Mungu anataka hela. Kuna makanisa mimi kule Boston America, kuna kanisa moja nataka kufanya kazi, wao watoe sadaka. La Mary Edmund Baker Boston. The Christian Monitor Science, wao watoe sadaka. Wao wanarudi Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Sasa ukipungukiwa huna Bwana. Hawatoi sadaka, wao wanakupa hela. Nitaka kujiunga huko, nilibatiza watu wengi, wakati hata sijawa mchungaji, watu wanataka hela. Watu wanapenda wapokee tu. Huku sadaka unazunguka kama roundabout, hawataki. Kwa nini tutoe sadaka? Sisi hatuna kitu duniani, vyote ni mali ya nani? Tunajisahau wapendwa. Yaani hivi tulivyo, tulizaliwa bila ya kitu. Wote tulikuwa na jezi moja, no nguo wote. Nani alizaliwa na nepi hapa? Vyombo vya habari vingehamia kwenu. Hata wazazi wangekukimbia, una nepi? Sasa msikule nini? Tumepanda meli ya Kibwengo hii.